Unaendeleaje mtazamaji wa Big Talent TZ? Nikukaribishe tena kwa wakati mwingine uendelee kupata trending technology infos, maelekezo ya applications na website zenye kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka kusubscribe ili kujiweka karibu na chaneli hii, usipitwe na kila content mpya ambayo inawekwa hapa. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia utakavyoweza kuifanya video yako ya YouTube ipate comments nyingi. Comments katika video zako za YouTube ni njia mojawapo pia ambayo inaongeza subscribe pamoja na viewers, nikiwa na maana kwamba ukiupload video YouTube ikaanza kupokea comments nyingi, huenda video yako ikawa haina thumbnail nzuri na subtitle haina mashiko ya kumshawishi mtu kuingia kuangalia video yako, lakini wachache walioingia wamefanikiwa kucomment kitu ambacho wamekiona ndani ya hiyo video. Huenda zikawa ni comment za dislike, yani kukosoa, au kulike, yani kupenda. Mtu huyo mpya atahitaji kuingia kuangalia kitu gani ambacho kimeshawishi watu kucomment kwa namna hiyo kutokana na hiyo video, na atajikuta anaingia na automatically utaanza kupokea viewers, na akipenda ulichokifanya basi atabonyeza button ya subscribe. Sasa unawezaje kupata hizi comments? Kiukweli hautaweza kuforce watu kucomment katika video yako. Comment inakuja kwa mtembeleaji mpya yeye mwenyewe kuvutika na kile ambacho amekiona katika video. Sasa tumia njia hizi ili kuweza kupata comments nyingi. Ya kwanza, maliza video zako kwa maswali. Mfano, ingekuwa wewe ungefanyaje? Au ungependa kitu gani kifanyike juu ya hili? Na maswali mengine ya aina hiyo. Njia ya pili ni kuacha maoni ya kwanza. Ukisha upload video yako YouTube na kukamilisha taratibu zote za kuwa video uploaded, sasa ingia kwenye uwanja wa comment, kuwa wewe wa kwanza kuweka comments, ukitoa ushauri ama maoni ya kile ambacho kimezungumziwa katika video hiyo. Njia ya tatu ni kuweka mashindano kwenye upande wa comment. Baada ya kuwa wewe ndio wa kwanza kuweka comment ya kwanza, na kama video yako ilikuwa inahusu maudhui au content ya michezo au wasanii, weka mashindano. Mfano, upande huu mnasemaje? Mna maoni gani? Na upande wa pili pia maoni yenu ni yepi? Na hakikisha endapo maoni ya watembeleaji wako yatakuhitaji uwe mchangiaji, basi usisite kufanya hivyo ili kuonyesha ushirikiano wako, na nakuhakikishia tu endapo video yako itapata comment zisizopungua 100, basi viewers katika video hiyo itakuwa sio chini ya 1.5K na wataendelea kuongezeka kadri video itakapokuwa inaendelea kupata wachangiaji wengi. E bwana, nilikuwa nakupa njia hizi ambazo zitaweza kukusaidia wewe kupata comments nyingi kwenye video ambayo umeupload YouTube ili kupata subscribers pamoja na viewers wengi. Naitwa Salumu, unaweza kaniita Salu the Genius. Tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa. Sina la ziada kwa sasa, endelea kuenjoy kuangalia Big Talent TZ kwa content nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea kudondoka hapa. Nikuage tu kwa sasa, chao.